As we welcome our choir, welcome in Jesus' mighty name.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sema amina.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele.
Ai. Sema amina.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu wewe. Haleluya. Sema amina. Twende.
Bwana
Kwa kuwa,
ni mwema, maana fadhili zake ni za milele.
sema Sema amina. Twende, twende, twende.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Haya. Haya, chezea Yesu, twende. Wewe sioni ukichezea Bwana Yesu. Kidogo tu. Twende. Sema amina. Sema
Bwana
kwa kuwa
ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ati sema amina.
Shukuruni Bwana kuwa
Ai. Chezea Yesu kwa kuwa ni mwema. Ai.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Twende, twende, twende. Ai. 1, 2, 3, let's go. Chezea Yesu. Ii. Sema amina. Shukuru, shukuru.
Bwana kwa kuwa
Ai.
mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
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 Sema amina.
Shukuru Bwana kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ai. Twende. Haya, chezea Yesu. Wewe, wewe. Ii. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Sema
Amejibu maombi,
huyu Yesu
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, Yesu, Bwana, sema
Nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, sijui, ila hili Bwana nimejua
Aya, 1, 2, 3, let's go. Chezea Yesu. Eh, Bwana, Bwana, Yesu, Yesu,
mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, Yesu, kweli.
Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua
Ai, twende kazi. Wewe, wewe, twende. Ah, Bwana, Bwana, Yesu, Bwana,
mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, umeniponya, umeniponya, Yesu,
Umerudi tena. Shukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua
Wewe, twende kazi wewe. Shukuru Bwana wako aliyekuponya wewe. Twende. Sema Bwana, Yesu, kweli, mengine
Yesu, shukuru, sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Utukufu kwako. Sema na heshima, umenitenda mema.
Tena mema, tena mema, tena mema.
Sema, sema, ati
Utukufu wako
na heshima, umenitenda mema, tenda mema, tenda mema.
tena mema, tena mema,
Ai, 1, 2, 3. Ai. Haya, Brother Johnson, twende kazi wewe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ati utukufu
wako
tena heshima, umenitenda mema, tena mema, tena mema. Shangwe na vigelegele Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe sema uinuliwe, uinuliwe wewe,
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Bwana, uinuliwe, uinuliwe wewe. Ai, twa, ai, inua Yesu, furahia ndani ya Yesu wewe. Ni nani aliye kama wewe? Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma
Uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
bahari, wakafanya nini?
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Ati nini? E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
na nini? Sema
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
ai, uliyevuma bahari, wakafanya nini?
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Ai, risasi sema uinuliwe, rukia Yesu,
Iwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema.
wema, uinuliwe, uinuliwe, toa baridi wewe, twende, uinuliwe, twende, wema, uinuliwe, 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 wema. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Receive our praise, O Lord. Receive
Receive our praise, O Lord.
blessings and honor.
Blessings and honor we give unto you.
Aye.
Receive our praise, O Lord.
Receive our praise, O King.
Receive our praise, O Lord.
Blessings and honor.
Blessings and honor we give unto you.
Receive our praise, O Lord. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Someone just raise up your voice to Jesus and worship him this day. Just adore his name and give him the glory. Father, we give you honor, we give you the adoration.
Amen. You are the Lord. There is none like you.
Tunakuheshimu, tunakuabudu.
Thank you, Lord, for your presence, Lord Jesus.
Unastahili sifa na heshima.
Lord,
Unastahili kuinuliwa, unastahili kuheshimiwa siku ya leo.
we worship you, Lord. We worship you, Lord. Thank you, Lord.
Tunasema ni asante, maana we ni Mungu asiyeshindwa.
You are worthy, worthy. There is none like you, Lord. You are worthy.
Mamlaka na nguvu ni zako Yesu.
In this place, Lord, you are worthy, Lord. We have come to adore you, Lord.
Unaweza, haushindwi na chochote.
We have come to worship you. You are worthy, Lord.
Tunakuita Mungu mweza yote.
You are worthy.
We call you Jehovah Jireh.
You are glorified, Lord God.
Thank you, Jesus.
Lord, there is none like you. Thank you, Jesus, for your faithfulness, Lord. You are worthy, Lord. You are. Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe
Kingine. Oh, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Maana wewe ni Mungu mtuliza dhoruba, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua bahari, oh, wewe ni Mungu tuliza na kitu. Sema wewe ni Mungu pasua na kitu kingine. Sema unafanya mwanadamu, unatoa mwanadamu, wewe unafanya mwanadamu, na Yesu unatoa mwanadamu, yawe unafanya mwanadamu, unatoa Yahweh, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaponya magonjwa yote wanadamu wameshindwa kutibu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ya mioyo, unaponya na mioyo yetu, unainua vichwa vyetu, unainua maisha yetu, unafanya mambo ambayo rakazota unatoa faraja ambayo haufananishwi. Baba, haufananishwi. Thank you, Jesus. We adore your name, Lord. Unatuponya mioyo yetu, unainua mioyo yetu, Yesu. Unafariji pale ambapo hatuwezi. Oh, Yesu, tunakupenda. Yesu, tunakuinua, tunakuabudu, tunasema ni asante. Umbali ambao umetuleta ni wewe.
Niishi nawe siku zote, natamani nitembee nawe, niishi nawe siku zote, natamani niende nawe, niishi nawe siku zote. Nawe Yesu, uwe na mimi, mwambie Yesu, sema uwepo wako, uwepo wako Bwana wangu, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwe. Tunakutamani Yesu, hatuna mwingine kama wewe Yesu, kimbilio la uzima wetu, wokovu wetu, tamanio la mioyo yetu ni wewe Bwana. Tunatamani utembee na sisi Bwana asubuhi ya leo. Tunaomba uwepo wako Bwana hata katika neno lako Bwana, ukaongee mchana wa leo, ukatupe amani ya kusikiliza neno, tukabadilishwe nawe. Katika jina la Yesu tumeomba na kuabudu.
Amen.
Come on, shout a big amen to Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Thank you, choir, for the wonderful work. Thank you for the commitment. Thank you for looking beautiful. You are looking lovely. Si tuwapigieni makofi jameni. Tuambieni wanakaa vizuri. Blessing, naomba unisaidie. Naomba upumzishe Jacob. At least hata yeye achukue pumzi kidogo apate neno. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni wangapi wanafurahia kuwa katika uwepo wa Mungu? Ni wangapi wanafurahia kuwa kwenye ibada ya leo kukinyesha? See, this is the day that the Lord has made. He has made this day to rain the way it is raining so that we may enjoy being in his presence. Hallelujah. Si kuna watu wengi walikanyanga blanketi, lakini wewe na mimi tukaamua tutakuwa hapa kwa hiyo baridi tusikie vile Bwana anavyosema. Hallelujah. So I request us to settle
Ninawaomba mkaweze kukaa chini
so that we may hear the word.
ndiposa tusikie neno la Bwana.
I can see new faces,
Ninaona nyuso mpya
and I think it will be an injustice for me to preach when I don't know you.
na nadhani haitakuwa ya haki kuhubiri kama siwajui.
So I want to request our visitors or our guests
Basi ningependa kuomba wageni wetu
just to stand on their feet.
waweze kusimama miguuni pao.
If it is your first time, you can stand. If you don't feel comfortable, it's okay.
Kama ni mara ya kwanza unaweza simama, kama hutaki pia ni sawa.
I will not judge you for not standing. In the house of the Lord, there is liberty.
Sitakuhukumu kwa kukosa kusimama. Katika nyumba ya Bwana kuna uhuru,
And liberty, we have been liberated.
na uhuru inamaanisha tumewekwa huru.
And I want you to take another step.
Nataka uchukue pia nafasi nyingine,
I want just you to tell us your name, so that when I tell you my name, you will know me and I will know you.
utuambie jina lako, ndiposa nikisema jina langu utanijua nami nitakujua.
And so that when I'm preaching, I will not be saying that sister who sat there.
Ndiposa nikihubiri sitasema yule dada aliyekuwa ameketi pale.
For example, on my left side, I know there is Penina.
Kwa mfano hapa katika upande wa kushoto kuna Penina,
And that gives me the joy to preach to people that I know.
na hiyo inanipea furaha ya kuhubiria watu ninajua.
So I request you just to say your name, and if any one of us invited you, pia useme nilialikwa na fulani, we will be very okay. And any other information you want us to know.
Ningependa useme jina lako, na kama kuna yeyote ambaye alikukaribisha tutabarikiwa.
Thank you. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Vivian Mchanda na mwenye ameniletea ni Blessing.
Pardon?
Kwa majina ni Blessing. Kwa majina ni Vivian Mchanda na mwenye ameniletea ni Blessing.
Oh, Blessing. Wow. Hebu tupigieni Blessing makofi. Thank you very much for being with us. May the Lord bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Beatrice na nilialikwa na Pastor
Alialikwa na pastor. Nirudie jina tafadhali.
Beatrice.
Beatrice. Karibu sana. Feel welcomed in the house of the Lord. This is where pastor comes from. Wakati unamuonanga anakuwa ametoka huku, and we thank God. Ulialikwa na Pastor Lucas. Thank you very much, Beatrice. Haya, na mgeni umeshika anaitwa nani? As we love knowing our children.
Roman.
Roman.
Yeah.
Wow. Hebu tupigieni makofi Roman na Beatrice. Amen. Amen. The Church of Roman. Kwa hivyo yeye alitoa kwa Biblia. Msiseme hiyo si jina ya Biblia. Karibu sana Beatrice. Feel in the house of the Lord. Hapa ndipo tunaabudia Mungu na tunamfurahia. And I hope you will come back again. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Rachel. Walinialika wengi na wakati walinyamaza, sasa mimi nikakuja polepole.
Walialika yeye watu wengi, hata mimi nikiwa ndani. I was really happy. In fact, nilikuwa naimba nikimwangalia because we've been inviting her over and over again. So unaona bidii yetu imezaa matunda. Thank you for coming, Mama Judy. We are really, really, really happy to have you. Na sisi tumefurahia sana kwa sababu ya kutuheshimisha. Bwana akubariki sana. Amen. Mama Judy, naomba mtu aweke kitu hapa, haya maji yaache kusambaa hapa tafadhali.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi ni Juma Wanjala Bob. Mi ni jirani yenu plot next hiyo.
Yes.
Nilialikwa I think last year na rafiki yangu leo hayuko, Evans Balikoa.
Wow. Evans Balikoa. Evans aambiwe alialika mgeni na mgeni amekuja kama hayuko. Karibu sana. Wanjala, ama nimepata vibaya hiyo jina? That is the name? That is the name. Nimeshika Wanjala. That is a very beautiful name from Western Province. Karibu sana.
Shalom Church.
Shalom.
Yes, kwa majina naitwa Joshua Wambua Maingi. Kwetu ni Machakos. Na leo, siku ya leo niko na furaha sana kukua hapa.
Amen.
Sasa sijui niseme nimealikwa na nani. Kwa sababu nimealikwa na my cousin, ni pastor pia wa JCC.
Yes.
Wanafanya kazi na pastor.
Yes.
Nikiwa tu kwa nyumba leo asubuhi juu nimehamia area hii, nilikuwa naishi na huko pande za Dagoretti. Nikamuuliza JCC ile unaniambianga unakuja Utawala iko wapi? Ndio nataka niende leo. Kaniambia iko MC. Kamwambia hapo najua nitakimbia.
Amen.
So siku ya leo nimetembea peke yangu, lakini niko na family. Tutakuja wote.
Amen and amen. Is a cousin brother to Pastor Peter. Pastor Peter wa kule Mlimani. So unaona urafiki yetu na mchungaji imezaa matunda. Hiyo urafiki imezaa chairman, ikazaa akina Lucy and akina now the family of Joshua and the family. So tunaendelea kupanuka kwa sababu ya nini? Networking. Every time you meet somebody in life, usiwahi kuwa na madharau. Bwana asifiwe. I remember when we met with Pastor Peter, we were just in the word explosion. Alafu unajua venye pastor anasemanga, geukia jirani aliye karibu na wewe msalimie, mwambie Yesu anampenda. And then after Yesu anampenda, we became friends. And then pastor tells me, do you know who I am? I realized he's my brother. Actually, he's my blood. Kwa sababu he comes from our clan. Ni mwanzio kama mimi. So we are just not connected at two church. Apart from the church part of it, bado tukakuwa connected in blood. So imagine kama nimeambiwa geukia jirani aliye karibu na wewe alafu namwangalia zile za mimi pasa huyu sioni kama nataka kumsalimia. So every time tukikwambia geukia jirani aliye karibu na wewe, it's a connection we are creating. Bwana asifiwe. See, out of the brotherhood Amekuwa akituma marafiki zake, anawaambia huko ndio najua mchungaji wa huko, enda kanisani huko. Hallelujah. And also you, alika watu wa kwenyu. Church grows by invitation and evangelism. Bwana asifiwe. Be good to people, tell them come to church. Hata kama hawatakuja leo kama Mama Judy, na kesho hawatakuja, na kesho kutwa, wataalikwa siku mingi wachoke. Waseme hebu niende nikaone ni nini wananiitianga, wakuje, si ndio? And then through that way you connect them and you bring them closer to God. Bwana Yesu asifiwe. So this afternoon I'm really happy. Thank you, our guest, for coming to be with us. We are really honored by your presence. We don't count it as if it is something out of the normal. It's not just normal for you to be here. It is by God's doing. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona Mama Christine. Mama Christine wewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. I'm really happy when I see my sons and daughters in the house. I have seen Blessing, walikuwa wamepotea sana. Karibuni sana na Blessing amekuja na mgeni. So we are really happy, si ndio? Kanisa sisi tunafurahia sana. Every time we gather together and we become one, tunasikianga joto ya kila mmoja wetu, si ndio? Can you imagine sasa ningekuja church peke yangu Joshua. Alafu pastor akwambie kuja na useme nimesikia uvivu ya kwenda na venye kunanyesha, ukae kwa nyumba. Hiyo joto tuna feel leo hatungeisikia. Blessing akisema ruka kidogo, piga makofi, angekuwa anajiambia. But why we become a family is because we encourage one another. Si ndio? Imagine kwenyu ungezaliwa ukiwa peke yako. Ati ni wewe tu ulizaliwa kwa baba yako na mama yako. Even your parents hata wakizeeka wanazeeka wakiwa na hofu sana. Kwa maana wanajua siku ile huyu mtoto ataondoka. Hakuna kitu ingine imebaki kwa hii dunia inahusiana na sisi. Hallelujah. So every time we come together to fellowship, we should feel the warmth of one another. Now turn to your neighbor and say hi to them. On my behalf. Mwambie Pastor Zippy says hi. Hallelujah. My name is Pastor Zipporah Mutuku,
Jina langu ni Blessing Mane na nimeokoka.
and I am born again. I am a pastor, and Pastor George Chengo is our senior pastor.
Mimi ni mchungaji chini ya mchungaji George
And I am honored to be here.
na ninaheshimika kuwa mahali hapa.
He has been a mentor
Amekuwa mwelekezi na amekuwa pia wa kunitia nguvu.
and an encourager. He has encouraged all of us, the ones that are seated here, they have been encouraged by Pastor George.
Ametutia sote nguvu, wote walioketi hapa wametiwa nguvu na mchungaji.
And in return, we want to encourage you.
Na kwa kurudisha pia sisi tunataka kuwatia nguvu.
So I am honored to serve under the grace of Pastor George,
Ninaheshimika kufanya kazi chini ya neema ya mchungaji George
under the grace of Papa Wilfred Lai.
na chini ya neema ya Papa Wilfred.
We are Jesus Celebration Center under Pastor Wilfred Lai.
Sisi ni Jesus Celebration Center chini ya mchungaji Lai.
So before I enter into the Word of God,
Kabla niingie katika neno la Bwana,
this week that starts tomorrow,
wiki inayoanza kesho,
Papa will be traveling to Dagoretti
Papa atakuwa akienda Dagoretti.
for a prophetic meeting.
Ataenda katika mkutano wa kiunabii.
So I request you to create time to go and listen to our Papa.
Basi ninawaomba mtengeneze wakati mwende mkasikilize baba yetu.
I will also do that.
Nitafanya hivyo pia mimi.
So when I am going, I can request some of you to pull together with you to go with you.
Sasa ninapoenda ninaweza omba wengine wenu mwende nami.
And more so, the servants of God, I request you that we may make a day to go and attend and sit under the grace.
Sana sana watumishi wa Mungu nawaomba tutengeneze siku hii tuende tukakae chini ya neema.
It is always very important to honor grace.
Ni kitu cha maana sana kuheshimu neema.
Because if Papa did not pay a cost for this ministry,
Kwa sababu kama Papa hangelipa gharama ya huduma hii, hatungekuwa hapa.
we won't be here. We will not grow.
Hatungekuwa.
It is the grace that works in Papa Wilfred Lai that is working in our lives.
Ni neema inayofanya kazi kwa baba yetu Wilfred Lai ndio inafanya kazi ndani yetu.
In return, the grace that works in Pastor George is working in the ministry.
Na pia neema inayofanya kazi kwa mchungaji George inafanya kazi kwa kanisa letu.
And I am really happy because of having to serve under him.
Na nina furaha sana kutumika chini yake.
Now today I'm going to speak about discipline.
Leo naenda kuzungumza kuhusu nidhamu.
Discipline of sons.
Nidhamu ya wana.
Discipline of sons.
Nidhamu ya wana.
The child that you want to become somebody in life,
Mwana ambaye anataka kukuwa mtu katika maisha.
No, the child that you want him or her to become somebody in life.
Mtoto ambaye unataka awe kitu maishani,
You always rebuke and correct.
kila nyakati huwa unamrekebisha na kumrejesha.
And I know mothers in the house.
Na ninajua mama katika nyumba, kina baba katika nyumba.
I know fathers in the house. Like, for example, let me give an example with Baba Israel.
Mfano Baba Israel.
Baba Israel will not be beating Israel because he wants to punish him to death.
Baba Israel hatamchapa Israel ndiposa amuue.
So if he plays a very dirty game and he comes back home, the father will be disciplining the son so that the son can become somebody in life.
Sasa kijana huyu akifanya makosa na baba amchape, anamchapa ili amrekebishe awe kitu maishani.
Every time any one of us,
Kila wakati mmoja wetu
we are disciplined by God,
tunarekebishwa na Mungu,
it is because he wants us to become better.
ni kwa sababu anataka tuwe heri zaidi.
God doesn't discipline you because he hates you.
Mungu hakutii nidhamu kwa sababu anakuchukia,
He wants just to bring you closer to him.
bali anataka kukurejesha karibu na yeye.
You know why?
Unajua mbona?
Because our God is a God of relationship.
Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano,
And that's why he encourages fellowship.
na ndiposa anasisitizia ushirika.
Every time we gather together for fellowship, we are following after our Heavenly Father.
Kila wakati tukikusanyika katika ushirika tunafuata mienendo ya Baba wetu.
Now, I want us to read in the book of Hebrews.
Nataka tusome kitabu cha Waibrania.
Now, the Bible says in Hebrews chapter 11,
Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania 11,
the Bible speaks about now faith,
Biblia inasema inazungumza kuhusu imani,
and then it counts people like Abel,
na inapohesabu watu kama Abeli, Enoki,
Enoch, Noah, Abraham, and other fathers of faith.
Noa, Abrahamu na baba wengine wa imani,
And people like Joseph and Jacob,
na watu kama Yusufu na Yakobo, watu kama Musa.
people like Moses. Although in the first service, Pastor Becky said that Moses did not enter the promised land,
Hata kama mchungaji alisema ya kwamba Musa hakuingia katika nchi iliyoahidiwa,
the Bible speaks of him as a father of faith.
Biblia inamzungumzia yeye kama baba wa imani.
Now there is another part of what they have been speaking about in chapter number 11.
Kuna sehemu nyingine ambayo Biblia imekuwa ikisema mstari kifungu cha 11.
Now I want to cast light on chapter number 12 about what the Bible says about 11.
Na nataka kutia nuru katika kifungu cha 12.
The Bible says, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinful men, so that you will not grow weary and lose heart. In your struggle against sin, you have not yet resisted to the point of shedding your blood. And you have forgotten that word of encouragement that addresses you as sons. My son, do not make light of the Lord's discipline, and do not lose heart when he rebukes you. Because the Lord disciplines those he loves, and he punishes everyone he accepts as a son. Endure hardship as discipline. God is treating you as sons. For what son is not disciplined by his father? If you are not disciplined, and everyone undergoes discipline, then you are illegitimate children and not true sons. Moreover, we have all had human fathers who disciplined us and we respected them for it. How much more should we submit to the Father of our spirits and live? Our fathers disciplined us for a little while as they thought best, but God disciplines us for our good, that we may share in his holiness. No discipline seems pleasant at the time, but painful. Later on, however, it produces a harvest of righteousness and a peace for those who have been trained by it. Verse number 12.
Therefore, strengthen your feeble arms and weak knees. Make level paths for your feet, so that the lame may not be disabled, but rather healed. Let us pray for the reading of the word. Everlasting God, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Everlasting Father, we say thank you.
Baba wa milele, tunakushukuru.
We thank you because you are from everlasting to everlasting.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni wa milele hadi milele nyingine.
What you said in the book of Genesis,
Kile ulichosema katika kitabu cha Mwanzo,
you're still speaking in the book of Hebrews.
bado unakizungumza katika waraka wa Ibrania.
What you have spoken in chapter number 11 of Hebrews,
Kile umezungumza katika kifungu cha 11 cha Waibrania,
you are speaking in the book of Hebrews chapter 12.
unazungumza katika kifungu cha 12.
We thank you, Lord, because you are going to show yourself in your word.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu unaenda kujionyesha katika neno lako.
Reveal every power of the word in this word.
Funua kila nguvu katika neno hili,
And may you enlighten your people.
na wacha ukatutie kuelewa watu yako.
May the entrance of this word bring light in our lives.
Wacha hata kuingia kwa neno hili ikalete nuru.
May this word change our mindsets.
Neno hili likabadilisha akili zetu, na tukawe kama wewe Yesu.
And may we be like you, Jesus. We love you and we honor you.
Tunakupenda na tunakuheshimu.
We exalt you high above every other name.
Tunakuinua juu ya majina yote.
As I share your word,
Ninaposhiriki neno lako,
I pray that you may use me as a vessel.
ninaomba ukanitumie kama chombo.
Every weakness of the mind,
Kila udhaifu wa kiakili niondolee, e Baba, na ukanitie nguvu.
may you take it away. May you strengthen me, Lord. Hide me behind the cross as I release the Shekinah glory.
Nifiche nyuma ya msalaba ninapoachilia Shekinah glory.
May you take full control.
Wacha ukachukua usukani.
Thank you for everyone that is listening to your word,
Asante kwa kila mtu anayesikiliza neno lako,
because this word is going to change us to be like you.
kwa sababu neno hili linatubadilisha tuwe kama wewe.
You are going to discipline us, Lord.
Unaenda kututia nidhamu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Verse number 1, the Bible says,
Waraka wa Ibrania kifungu cha 12 mstari wa kwanza.
chapter number 12, verse number 1, the Bible says, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses.
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
Now, you know, many people will interpret this word that people are surrounding us that are watching us what we do.
Watu watatafsiri hili neno kama vile watu wametuzunguka na kutazama tunachokifanya.
But I want you to understand that this word was spoken in consideration of chapter number 11.
Bali nataka uelewe hili neno ukigundua kwamba lilikuwa linaongeza maneno yaliyoandikwa katika kifungu cha 11.
So the word of God usually casts something on the previous chapter or verse.
Sasa neno la Bwana huwa linatia yani kivuli ya mambo yanayokuja katika kifungu kinachofuata.
So whatever comes before
Basi kile kinachokuja mwanzo
will dictate what you are going to read after.
kitakuonyesha kile ambacho utasoma baadaye.
Now, the men that have been mentioned in chapter number 11,
Watu waliotajwa katika kifungu cha 11,
let us just take an example of what Pastor Becky taught in the morning.
tuchukue mfano ya kile ambacho mchungaji alizungumza asubuhi.
People like Moses.
Watu kama Musa.
Number one, the Bible says he was not a fluent speaker.
Cha kwanza Biblia inasema alikuwa kigugumizi.
He was a stammerer.
Alikuwa kigugumizi.
He was not able to speak a sentence without stammering.
Hakuweza kuzungumza neno hata moja bila kutetemeka.
So by all virtues of men,
Basi kupitia mafikira ya wanadamu,
by all every way that men measures people,
yani kupitia kwa kila kipimo cha mwanadamu,
he was not fit enough to be a leader.
alifanyikana asiyeweza kukuwa kiongozi.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie,
Until you are in a space of whatever someone is facing,
mpaka ufike katika ile nafasi ya kile ambacho mwingine anapitia,
you cannot understand the pain of what they are going through.
huwezi elewa uchungu anayopitia.
Now Moses
Sasa Musa
wanted to speak.
Alitaka kuzungumza,
But every time he would want to speak,
lakini kila wakati alizungumza
he needed to take his time.
ilimbidi achukue wakati polepole.
Now just leave this one. You say, take your time, take your time. I'm telling you, Moses used to take time.
Na kuambia Musa angechukua wakati wake,
Because he needed to put a point through.
kwa sababu ilimpasa apitishe vipengele hivi vyake.
So this man was weak
Sasa huyu mtu alikuwa mdhaifu kwa kimwili.
by physical virtues. Number two, he murdered.
Cha pili, aliua.
Number three, he was not an Egyptian.
Cha tatu, hakukuwa Mmisri,
Yet he reigned in the kingdom of Pharaoh.
bali alikuwa katika ufalme wa Firauni.
He was amongst the royalties.
Alikuwa mmojawapo wa wafalme.
Hallelujah.
Amen.
Number four, this man was not the kind of a leader the Israelites would want.
Cha nne, huyu mtu hakuwa yule kiongozi ambaye wana wa Israeli wangetaka.
You know, there are people, when you look at them, they fit everything that you need.
Unajua kuna watu ukiwaangalia wanaonekana kuwa wameweza sana, yani wanaingia.
Now, let me touch the youths.
Wacha niguzie kwa wanarika.
You see a brother,
Unaona ndugu,
and that brother is wanting a relationship between you and him.
na huyu ndugu anataka mahusiano ya kimapenzi.
But unaangalia, unasema lakini hana pesa. Kila kitu ako sawa, he's born again, he's very committed, he works very hard, but who you are? Let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
Sometimes God picks the nothingness and makes it become something.
Wakati mwingine Bwana huchukua kile ambacho ni bure na kukijaza.
Nobody has heard me. God picks nothingness to make it something.
Bwana huwa anachukua kilicho bure anakijaza.
If I pick for you, Baba Omosh, and I tell him, tell us who you are before you got married, you are not somebody. You have become somebody because you have a family. Yes. Let me tell you something about my testimony and my husband, and these servants of God will testify.
Wacha niwape ushuhuda ya maisha yangu.
In fact, when I was growing up,
Nilipokuwa nakuwa,
when I got married, I was looking up to Pastor Sam.
nilikuwa namtazamia sana mchungaji.
You remember I told you another Sunday here in church?
Unakumbuka nikiwaambia?
He was the only person I could see and say, I want to be like him.
Ni yeye nilimwangalia nikasema nataka kuwa kama yeye.
Me and my husband, we didn't have anything.
Mimi na mume wangu hatukuwa na chochote.
So if I was to measure according to how much he had,
Sasa kama ningepima kulingana na kile ambacho mchungaji alikuwa nacho,
singekubali huyo askari. That soldier, no. But what he has become,
lakini kile ambacho amekuwa sasa hivi,
ningejua siku hiyo. Unaweza kujua kile mtu atakuwa 10 years to come. Take your time.
Chukua wakati wako.
Take your time.
Chukua wakati wako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now I was speaking about Moses before you lose me.
Nilikuwa nazungumzia Musa kabla niwapoteze.
This man was weak by all virtues.
Huyu mtu alikuwa mdhaifu kwa vipimo vyote,
But look at what this man conquered.
lakini ona kile ambacho alishinda.
This man was able to stand from a distance and see the promised land.
Mtu huyu aliweza kusimama katika umbali na kuona nchi iliyoahidiwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Look at people like Jacob.
Angalia watu kama Yakobo.
Jacob was a liar.
Yakobo alikuwa muongo.
In fact, when we want to depict liars, we want to take Jacob as the liar.
Yaani tukitaka kuzungumzia waongo tunazungumzia Yakobo.
But look at God. God doesn't measure the way you measure.
Lakini ona Mungu hapimi vile unavyopima.
God measures according to his standards.
Mungu anapima kulingana na viwango vyake.
The standard of man will say, this man will never become anything.
Viwango vya mwanadamu vitasema huyu hawezi kuwa chochote.
But the standards of God are looking at Jacob, and he's a father of faith.
Lakini viwango vya Mungu vinamwangalia Yakobo kama baba wa imani.
When they are being counted amongst the number of the fathers of faith, is among the wazee.
Wakihesabiwa kati ya wababa wa imani, yeye ni kati yao.
And so the Bible says, since we are surrounded by such a big cloud of witnesses,
Sasa Biblia inasema basi kwa sababu tumezungukwa na wingu kuu la washuhuda,
let us throw off everything.
tuweke kando
Kila kitu. Everything.
kila mzigo.
Now in translation of NIV is everything. But in another translation it says every weight
Kila mzigo mzito
that easily besets us. Unajua kubeset ni kufanya nini? Kitu kinakushikiliaga hata ukitaka kuamuka, Kunako kahasira fulani kanakaanga na wewe tu. Unakasirikaga hivi mpaka bwanako anasema huyu ni ule nilioa. Wamama oye. Wamama oye.
Oi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unasema unajua hii nyumba naweza nikakuachia. Unaniachia haji? It is for better for worse. Wamama, ni kwa furaha na kwa dhiki. Mambo ikiwa nywe na mambo ikiwa ngumu kamlima, mko tu pamoja. Hata unajua wewe unanga pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We should throw away those small, small weights.
Tunapaswa kurusha kila mzigo.
Now mothers in the house, msione ni kama nilikuwa perfect. Mimi nilikuwa nang'ang'ana kama nyinyi. I used to have a problem with money.
Nilikuwa na tatizo la pesa.
Sema money. Watu wa shida ya pesa, money. Ukikosa pesa hivi kwa nyumba hiyo koka. Acha nijirudishe sasa. Unaweka Yesu chini, unamchukua tena. Praise the name of the Lord. We should put away every weight that easily.
Tunapaswa kuweka kando kila mzigo mzito.
Another translation says that entangles us. Kitu kinakufunga funga tu. Hata ukitaka kuendelea, kuna kahasira fulani tu kana kufunganga kana kurudisha. Umeomba, umefast, but you will never have breakthrough because you are very bitter. At times you are very furious. When someone does something for you or against you, you behave like an animal.
Wakati mwingine una hasira sana ya kwamba mtu akifanya kitu kimekukwaza unahisi kama mnyama.
Hata kama ni mtoto unamfukuza kwenda, wewe umbwa unafanana na babako. Toka hapa, angalia kichwa kubwa kama ya sijui nani. Hata sijui nilimtoa wapi huyu mwanaume bure kabisa. Alafu kesho namwambia darling I love you. Hiyo mdomo imesema bure kabisa na hii ya darling I love you zitaendana. Every weight that easily
Kila mzigo ambao unatuweka chini.
see good in that man.
Ona mazuri kwa huyo.
Whether he has money or he doesn't.
Awe na pesa asiwe nazo.
Embrace him.
Mkumbatie.
Grow with him.
Kuwa na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. I did not tell you when I went to school in Butere Girls.
Nilipoenda shuleni Butere Girls,
I was going to check on my daughter. She was sick.
nilikuwa naenda kumuona binti yangu alikuwa mgonjwa.
She's calling me and crying and telling me, Mommy, if you don't come here, I will die here.
Ukikosa kunikujia mimi nitakufia kwa hii shule.
And you know what I did? That is what she said. You hear how she's putting it? That is what exactly she said. Mimi nitakufia kwa hii shule, mom. And I said, oh God, sitaki mtoto wangu akufe. I decided to go to Butere.
Nikaamua kwenda Butere.
You know what I did?
Unajua nilifanya nini?
I solicited money from everywhere minus nowhere.
Nilitafuta pesa kila mahali hadi hakuna palibaki.
I bless the Lord for having friends. I have two friends. Those friends, I will remember them the rest of my life.
Nina marafiki wawili nawapenda sana na nitawakumbuka milele.
I have many friends in my friend list, but of course those two friends came through at a time when I needed them.
Hao marafiki walikuja wakati niliwahitaji.
So I called one of them. I told him I need 1,500. I knew that is fair for going to Western. And the other one I asked for 3,000. I knew now the 3,000 will be fair, 1,500. And then coming back, I'll use the 1,500 and maybe some medication. And imagine I am not able to pay even for medication.
Na hata nashindwa kulipia hata dawa.
So when I went to pick her,
Nilipoenda kumchukua,
I took her to a public hospital.
nikampeleka kwa shule pale kwa hospitali.
That was my lowest moment in my life.
Hiyo ilikuwa wakati wangu wa chini kabisa.
My daughter needed specialized treatment.
Binti yangu alihitaji daktari mzuri mwenye anajielewa.
So you know what happened?
Unajua nini kilifanyika?
We checked the hospital and we realized, we cannot be helped here.
Tuliangalia hospitali tukaona hatuwezi saidika.
Again, now I remember there is a son that I have in Western Province.
Nikakumbuka niko na mtoto pale huko Western.
So I called the son and I told him, I need you to help me out on something.
Nikampigia nikamwambia nahitaji unisaidie mahali.
Guess what? We were treated like VIPs.
Fikiria hii.
Without money.
Yaani sisi tulionekana kama watu wakuu.
You know, when you start putting away weights,
Unaona, ukianza kuweka kando mizigo,
God starts elevating you because you are light.
Bwana anaanza kukuinua kwa sababu umekuwa mwepesi.
God will bless you in places that you never thought you can go.
Bwana atakuweka mahali ulidhani hungefika.
God elevated us, He connected us with a lawyer.
Yaani Bwana alituunganisha na
And the son called the lawyer and told him, I have my mommy in town and the daughter is not well.
mtetezi.
I want you to take us to St. Mary's Hospital.
Alituunganisha na mtetezi ambaye alitubeba na gari lake akatupeleka Kwenye hospitali nzuri.
And do you know the advocate took us to the hospital and waited for us until we were done?
Yaani huyu mtetezi alitupeleka na akatungoja hadi tukamaliza.
Somebody I don't know, I did not fuel the car, I did not do anything, I did nothing.
Yaani mtu ambaye sijui, sikumwekea mafuta kwa gari, alitusaidia.
Sometimes when you put away weights that you carry every time,
Wakati mwingine ukiweka kando mizigo unayobeba kila wakati, Bwana anaanza kufanya kazi ndani yako.
God starts working in you. When you embrace the discipline of God.
Ukikumbatia nidhamu ya Bwana.
Now the Bible says, the sin that so easily entangles,
Biblia inasema, yaani dhambi ambayo ituzingayo kwa upesi,
and let us run
na wacha tupige mbio
with perseverance the race marked out for us.
kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Now when you receive discipline,
Unapopokea nidhamu,
it doesn't mean that you will be laughing.
haimaanishi utacheka na sisi.
Some of the discipline that you are going to receive, you that loves money like the way I used to love money. I will tell you that story.
Nidhamu nyingine ambayo utapokea kama mtu ambaye anapenda pesa.
And let me surprise you.
Na wacha nikushangaze.
Do you know even my sister never knew that I was struggling with that problem?
Hata dada yangu hakujua ninang'ang'ana na tatizo hili.
I had to go to the mountain.
Ilinibidi niende mlimani.
And I lay there down without food in my stomach. I told God I have a problem.
Na nikalala pale chini tumbo ikiwa kavu, naambia Mungu nina tatizo.
And my problem is money.
Na tatizo langu ni pesa.
Mbona nyinyi mnaniangalia ni kama hampendi pesa? Wacha niachane na hawa ni wazuri. Church, I lay down on the ground.
Nikalala sakafuni chini.
And I started crying, telling God, deal with this issue of money.
Nikaanza kulilia Bwana, namwambia nisaidie na tatizo hili la pesa.
Those days, my husband would come home with his 70,000
Siku zile mume wangu angekuja na 70,000
and give me an ATM card.
na anipe kadi yake ya benki.
When I do the shopping,
Ninapofanya, ninapoendea vitu vya nyumbani,
I would turn back to him and tell him, this money is very small.
ningemrudia nimwambie aki pesa ni kidogo.
Now, how will we survive the entire month?
Tutaendelea aje mwezi mzima?
Then he would turn back to me and ask me, sweetheart, now where do I get another money and I'm not working elsewhere?
Alafu angenipindukia niulize nitatoa wapi pesa nyingine na hii ndio kazi pekee.
And then I would be very mad at him
Na ningemkasirikia sana
because I wanted a high life.
kwa sababu nilitaka maisha ya juu.
Sikukuwa peke yangu, acheni kuniangalia hivyo. You guys, you don't love money. You guys, you don't love money. Husbands in the house, I was there.
Waume hapa katika nyumba nilikuwa hapa.
And so I understand you when you are going through whatever you are going through.
Na sasa ninaelewa unachopitia.
But I want to encourage you on one thing.
Lakini nataka kukutia nguvu katika jambo moja.
Husbands in the house, don't fail to pray for your wives.
Waume katika nyumba msikose kuombea wake wenu.
Husbands in the house, please pray for your wives.
Waombee wake wenu.
The pressure out here is very bad.
Msisimuko huku nje ni nyingi sana.
Tuna msukumo mwingi wa kutaka kufanana na wanawake wenzetu. Si ukweli? Nikishukwa hii style na pia wewe ushukwe hiyo style. Si ni ukweli?
Ati
Ukiona pasta amekuja na rinda yake ya orange, unataka hata mimi nataka kama ile ya pasta. You know, every lady in this life wants to look better every day. Si tuseme tu ukweli?
Ni ukweli.
Ladies in the house, tuseme tu, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Every time you see another lady is looking smarter than you, you feel, ai, ai, hii kiwaru. Hata kama sio ile kiwaru mbaya, ile ya kutaka hata wewe ukue. Praise the name of the Lord. I used to be there. So I used to compare myself.
Nilikuwa najilinganisha.
Every time I would compare myself with other ladies. And so that weight would make me not grow.
Na sasa mzigo huo ungefanya nisikue.
Ask my sister, I used to be a spiritual dwarf.
Uliza dada yangu, mimi nilikuwa mbilikimo wa kiroho.
I could not preach. I could not preach.
Singehubiri.
I could not be able to stand before people with confidence.
Singeweza kusimama mbele ya watu na ujasiri.
You know why? Because I had weights that were on my head.
Kwa sababu nilikuwa na mizigo kwenye kichwa changu.
So now I decided to go for discipline.
Nikaamua nitaenda katika nidhamu.
And one of the ways of disciplining yourself,
Na mzigo mmoja wa kujirekebisha.
no, one of the ways of disciplining yourself,
Njia nyingine ya kujitia nidhamu
it's by allowing yourself to go through the process.
Ni kwa kujiruhusu kupitia mpangilio huu.
Now, one of the process is prayer and fasting.
Mpangilio mmoja ni kufunga na kuomba.
You cannot let go of weights and you are eating 24 hours.
Huwezi weka kando mizigo na unakula kila wakati.
In the morning, you take a cup of tea.
Asubuhi unakunywa chai yako,
At lunchtime, you take another plate of ugali and I don't know, managu and nyama.
mchana unakula chamcha,
In the evening, at around 6, you are saying, my stomach is empty.
na jioni unakula chajio.
Fungua. Hallelujah.
Amen.
And every time you would be full, you cannot see God.
Na kila wakati umejaza tumbo yako huwezi kumuona Mungu.
Sometimes you need to empty yourself even in the body.
Wakati mwingine unapaswa kujiweka bure.
So I started working on my appetite.
Nikaanza kufanyia kazi tumbo yangu.
Kwanza mimi nilikuwa ni ule wa kufast, nasikia ni kama nitakufa. So ningefast nainama. And I would be looking at people, naona wanatembea tu vizuri, kwani mimi hii tumbo yangu ndio iko na shida gani? Sasa hiyo nimeenda huko Katoloni, naona watu wako tu sawa na hawajakula kitu, wamekunywa maji. But here I am, nilikuwa nimeinama. So I started disciplining myself by allowing the process.
Nikaanza kujitia nidhamu kwa kukubali mpangilio huu.
How many people allow the process?
Watu wangapi wanakubali mpangilio?
Hallelujah, church.
Amen.
Ukipata shida unaweza kupigia rafiki umwambie, lakini hauna time ya kumpigia Mungu umwambie. So I started now learning to tell God things. I started telling God what I want. I
Nikaanza kumwambia Mungu nataka nini.
started telling him, deal with me.
Nikaanza kumwambia nishughulikie Bwana.
You know what my husband would say?
Unajua mume wangu angesema nini?
After I tell him the money is not enough, ananiambia wewe uko na shida wewe.
Nikimwambia pesa haitoshi ananiambia una tatizo.
But again he would pray for me and then I would look at him, I would wonder, wewe uko na shida and you are praying for me.
Lakini
Si unaachana na hii kitu iko na shida. Namwambia na si uniwache. You do see how foolish I was. Na si uachane na mimi, nirudi kwetu. Because I thought kwetu is good.
kwa sababu nilidhania kwetu ni kuzuri.
Ama kila mtu aonangi kwao ni kuzuri. Wewe wonderful aonangi kwenyu ni kuzuri. Wonderful. Aonangi kwenyu ndio kuzuri. Si kila mtu anaonanga kwao ndio kuzuri. So mtu akikukosea unasema si niko na kwetu. Kwani anafikiria mimi sina kwetu?
Literally.
So I would tell him, mimi nataka kurudi kwetu, niwacha nirudi kwetu. Si lazima nikae na wewe. And then I now think at myself at this age now. And I look back, I say, ningerudi kwetu, ningekuwa pastor kweli? Eh? Hata singewahi wahubiria because singekuwa good example. Bwana asifiwe. So for 21 good years
Kwa miaka 21
sijawahi beba dress moja hivi, mamangu ni huyu ni shahidi. Ati nirudi kwake nikamwambia, na mama hajawahi jua yale maneno nasema hapa kwa madhabahu. Mama nisamee. Sikuwahi mwambia mama nasumbuana na mume wangu juu ya pesa. Na nilikuwa namsumbua kweli. Angekuwa mtu wa kuongea angekuwa ashaenda kuambia mama, ule msichana ulinipea ni kisirani. But he never said anything. He never said anything to the parents. He never said anything to the sister. He never said anything hata Mary doesn't know. Uliza Mary, Mary hajui anything about that. I was struggling with money. Money was my problem.
tatizo langu lilikuwa pesa.
So when I went to the mountain, I became deliberate.
Nilipoenda mlimani
Maamuzi ya kupenda.
nilikuwa na lengo.
I said to myself, this weight I'm going to let go.
Nikajiambia mzigo huu unaenda kuuweka kando.
You know what happened?
Unajua nini kilifanyika?
He would bring me money.
Angeniletea pesa.
I would tell him, thank you very much, sweetheart, for working for us.
Namwambia mume wangu asante kwa kutufanyia kazi.
Thank you for providing for the family.
Asante kwa kusaidia familia.
Thank you for being there for us.
Asante kwa kukua hapo.
Things started taking shape.
Mambo yakaanza kupata mfano.
Nowadays, I do not have a problem with money.
Siku hizi sina tatizo la pesa.
Don't tell me it's because you have money, Pastor. Sio kwa sababu niko na pesa. I do not have a problem with money.
Sina tatizo la pesa.
Even though now I am not in the same level where I used to be.
Hata kama sasa hivi siko katika kile kiwango,
But I do not have a problem with money.
lakini sina tatizo la pesa.
I have already been worked upon and the weight has been dropped.
Nimeshafanyiwa kazi na mzigo ukawekwa kando.
I know there are people that are hiding things that are heavy on them.
Najua kuna watu wanabeba mizigo mizito.
Maybe it's the way you talk to your husband.
Labda ni vile unavyozungumza na mume wako.
The attitude you give him wakati unamserve chakula, unamrushia kama dogi, unaenda hapo kwa meza na unapita, sahani inagongana pap. Alafu unamwangalia unasema bure kabisa, huyu hata mwanaume sijui niliokota wapi huyu. Hii sura hata sikuona nikiutafuta. Na unasema kimoyomoyo. Kichwa hii. Praise the name of the Lord. Hata kuna watu wanaonanga vile hata hajui kuvaa. Ni wako, mvalishe. Ai, kwani leo families ndio nyinyi mmesema nikuje kuhubiri. Hallelujah. Make sure she looks the way you want her to look.
Hakikisha anakaa vile ambavyo unataka akae.
Aya wamama, hakikisha mume wako ananukia vizuri venye unataka. Sio tunasema unanukanga sweat tu, unanukanga sweat, si umtafutie roll-on. Make sure that it smells nice. Hallelujah. Pull the weights off you.
Weka kando mizigo yote,
Because those are some of the weights that are making marriages fail.
kwa sababu hii ndio mizigo ambayo inafanya ndoa isifaulu.
Wanaume simnipigie makofi, nimewatetea jameni. Hallelujah. Men in the house, are you blessed to be in the service today?
Mmebarikiwa kuwa katika ibada.
Now the Bible says, hallelujah, let us fix our eyes on Jesus.
Biblia inasema tukimtazama Yesu,
When you discipline yourself, you take eyes from the problems.
ukijitia nidhamu unaondoa macho yako kwa tatizo.
Now I started not looking at the money issue.
Nikaacha kuangalia tatizo la pesa,
Now I started looking at Jesus more.
nikaanza kumwangalia Yesu, na nikiendelea kumtazamia Yesu, mambo yanaendelea kubadilika.
And the more I looked at Jesus, the more things turned around. Can you clap your hands for Jesus?
Pigia Yesu makofi.
Every time I turned my eyes from my problems,
Kila wakati niliondoa macho yangu kwa tatizo langu, Bwana alinirekebisha na kunirudisha kwenye njia.
God disciplined me and put me in his way. Now, good discipline is telling yourself, I'm going to look at Jesus even in this situation.
Sasa nidhamu nzuri ni ile ya kumtazamia Yesu hata katika hilo tatizo.
Stop looking at the problems always.
Wacha kuangalia matatizo yako kila wakati.
Can you see the good out of the problem?
Unaweza ona yale mazuri yaliyo katika tatizo hili.
We kazi yako tu ni kunizalisha tu, unanizalishanga tu. Kwani hamkukuwa pamoja? Wamama oye. Wewe ulizalishwa hamkukuwa pamoja? Hizi ilikuwa kitu ya watu wawili. Yes. So every time you have a baby in the house, you use the baby to beat your husband. Unamchapanga tu viboko, eh. Kazi yako ni kuzaa tu. Kwani wewe ulikuwa wapi? Eh? Wamama, Bwana asifiwe. Nawapenda sana. Every time we do a thing,
Kila wakati tukifanya kitu,
we should do it for the glory of God.
tunapaswa kukifanya kwa utukufu wa Bwana, tukimtazamia Yesu.
Looking unto Jesus. If the children of Israel had not decided we are going to follow Jesus,
Kama wana wa Israeli hawangechagua kumfuata Yesu,
there would not be a good example that they overcame.
hawangekuwa mfano mzuri wa kushinda.
They had a focus.
Walikuwa na mtazamo,
They knew their God will deliver them.
walijua Mungu wao atawakomboa.
Do you know what your focus is?
Wewe unajua mtazamo wako.
We need to see Jesus someday.
Tunahitaji kumwona Yesu siku moja.
So we discipline ourselves because we need to go somewhere.
Basi tunajitia nidhamu kwa sababu tunataka kuenda mahali.
A believer may fall 7 times,
Muumini anaweza anguka mara 7,
but the falling is not the issue.
lakini kuanguka sio tatizo.
Did you stand up again?
Ulisimama tena
Or did you stay in your falling?
ama ulibaki kwa kuanguka kwako?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says, run the race with perseverance.
Biblia inasema tupige mbio kwa saburi
And let us fix our eyes on Jesus.
na tukimtazamia Yesu,
Then the Bible says the author and the perfecter of our faith.
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
You know the problem we have as a church
Tatizo tunayo kama kanisa
is because we are looking at people.
ni kwa sababu tunatazama watu.
Lakini si fulani aliimba tu vibaya, kwani ni lazima hata mimi niimbe vizuri? It is not about fulani. It is about perfecting your act of doing things to God.
Sio kuhusu watu, ni kuhusu kukamilisha njia zako za kumtumikia Bwana.
Do you come to church? Do you come to church to be like so and so?
Huwa unakuja kanisa ndiposa ufanane na huyu.
We come to church to worship God on a personal level.
Tunakuja kanisani kumwabudu Bwana kwa kibinafsi.
So when you take off your weights,
Sasa unapoweka kando mizigo,
you will not be looking at people.
hutaangalia watu.
People will be not your business.
Watu hawatakuwa biashara yako.
They will not be your business.
Hawatakuwa biashara yako.
Every time you will be looking at Jesus.
Kila wakati utamtazama Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now the Bible says, let us fix our eyes on Jesus,
Biblia inasema tumtazame Yesu,
the author and the perfecter of our faith,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
who for the joy set before him
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu,
endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Now I want us to look at verse number 5.
Nataka tuangalie mstari wa 5.
And you have forgotten that word of encouragement
Tena mmeyasahau yale maonyo
that addresses you as sons.
yasemayo nanyi kama wana,
My son, do not make light of the Lord's discipline,
mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana,
and do not lose heart when he rebukes you.
wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Every time the Lord tells you to go back to the path,
Kila wakati Bwana akikurejesha katika njia,
don't look at it as if he hates you.
usiitazame kama chuki.
Look at it as if God wants you to be closer to him.
Itazame kama njia ya Bwana ya kukuleta karibu na yeye.
Sometimes you hear the inner voice telling you you are not in the right path.
Wakati mwingine unasikia sauti yako ya ndani ikikuambia umekosea hapa.
And one of my sons here, he testified and said, I would feel in my heart that I needed to be closer to God.
Na yani kuna ndugu mmoja ambaye alishuhudia kwamba nilihisi moyoni mwangu napaswa kumkaribia Bwana.
But every time something would come around, it would be pushing him away.
Lakini kila wakati jambo lingekuja na kumsukuma mbali.
But I want to remind you, brothers and sisters,
Lakini ningependa niwakumbushe ndugu na dada,
when we embrace the Lord
tukimkumbatia Bwana na kukumbatia nidhamu yake,
and embrace his discipline, we are not going to be the kind of people that lose heart on the way.
hatutakuwa watu wa kukata tamaa njiani.
The discipline of the Lord encourages you to continue running the race.
Nidhamu ya Bwana inakutia nguvu kuendelea kupiga mbio.
Now, the discipline of a son
Lakini nidhamu ya mwana
brings you closer to the Father.
inakuleta karibu na Bwana.
Hebu angalia watoto wachapangwi na wazazi wao. Hao watoto wanakuanga vichwa ngumu na wanakuanga huko mbali. Si ni kweli? Every child that you doesn't discipline, hamna uhusiano.
Kila mtoto ambaye hatiwi nidhamu huwa hana mahusiano na mzazi.
Lakini mtoto mwenye unajua nikimwambia asemanga, "Daddy, I am sorry." Even the grown-up girls like kina Lucy, when the father says, "Hapana, hii sitaki hapa," and then they say, "Daddy, we have realized our mistake, we are sorry." They become closer to the father.
Wanamkaribia baba yao.
Bwana asifiwe. But a relationship whereby wewe fanya kenye unafanya na mimi nifanye kenye unafanya, the gap becomes wider and wider. Because there is no discipline. Lazima kwa kila setup ya family kukuwe na the head na kukuwe na yule anafuata. Si ni kweli? So fathers in the house, discipline your children.
Kina baba katika nyumba, rekebisha watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi mangumi na sisemi viboko. Nasema discipline your children.
Rekebisha mtoto wako.
Just like our Heavenly Father disciplines us over and over again.
Jinsi ambavyo baba yetu wa mbinguni anaturekebisha kila mara.
Hallelujah.
Amen.
Number 7 and the last one.
Cha saba na cha mwisho.
I will not finish because our time is far much gone.
Sitamaliza kwa sababu muda umesonga.
Endure hardships as discipline.
Vumilia magumu kama nidhamu.
God is treating you as sons.
Bwana anawaona kama wana.
So the opposite of not enduring hardship is becoming an illegitimate child.
Sasa kinyume cha kutokuvumilia magumu ni kukua mtoto ambaye ni wa haramu.
Hebu angalia mtu muulize, wewe ni haramu ama wewe ni legal child? Hebu anakuambia aje? Anakaa ni kama haramu. Hebu muangalie uso vizuri. Mtani, hebu angalia wonderful, muulize, wewe ni haramu ama wewe ni wa ndani? Wewe ni mwana kweli? Are you a legitimate or illegitimate child? Praise the name of the Lord. Sons allow discipline.
Wana hukubali kurekebishwa.
Unaweza kuwa uliwachanga kuomba vile ulikuwa unaomba mbeleni.
But when the Lord rebukes you, come back.
Lakini Bwana akikukemea rudi.
Come back to prayer and fasting.
Rudi ufunge na uombe.
Come back to doing the things that you did not do.
Rudi kufanya vile ambavyo hukuwa unafanya.
And take it with joy.
Na uichukue kama furaha.
Hallelujah.
Amen.
We will continue from there.
Tutaendelea pale.
And about the discipline of a son.
Na kuhusu nidhamu ya mwana.
It is a month of victory, the month of November.
Ni mwezi wa ushindi huu mwezi wa Novemba.
We cannot overcome
Hatuwezi shinda
unless we allow discipline in our lives.
ila kwa kukubali nidhamu.
Remember when we started the month, I told you this is a month of victory.
Kumbuka tulipoanza mwezi tulisema ni mwezi wa ushindi.
You cannot be a victor unless you allow yourself to be disciplined by God.
Huwezi kuwa mshindi mpaka ukubali Bwana akurekebishe.
Every child that is beaten by the father,
Kila mtoto ambaye anapigwa na baba yake,
I will give an example of Emmanuel.
nitapea mfano wa Manu.
Emmanuel used to be ule mtukutu mpaka wewe in the church would not sit with peace. But after some time, Emmanuel is getting the discipline of the father.
Lakini baada ya wakati mwingi unaona mtoto amepata nidhamu ya baba yake.
And I can say for a fact there are so many things that I've seen in his life that now is changing.
Na ninaweza sema ya kwamba kuna mambo mengi anafanya sasa hivi naona amebadilika.
I would watch them while they are seated there and he would be kaa chini, kaa chini wewe. And he would sit. Nowadays he sits in the chair and he hears the word.
Wakati siku hizi anaketi na kusikiliza neno.
So every child that is disciplined by the father becomes a victor.
Kila mtoto ambaye anarekebishwa na baba yake anakuwa mshindi.
And they grow from one level to another.
Na wanakuwa kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Saa hii Manu si kale katoto kadogo alikuwa kanakimbia hapa. Let me give you another example. You see Mama Prince. Initially the baby would be all over.
Mtoto angekuwa kila mahali.
But right now, as time went by, he started looking at the church members and looking at other children.
Lakini sasa hivi,
He started knowing, oh, it is discipline to sit. It is discipline not to come and run over here.
wakati
Nowadays, he doesn't move around.
siku hizi huwa hatembei tembei.
Utamuona ako pale karibu na mamake na ana dance. You know why? Discipline started getting into him.
Nidhamu ilianza kumwingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can we stand on our feet?
Tusimame miguuni petu.
Hallelujah. Karibu choir. We want to sing one number. Then immediately we are going to give to the Lord as we thank him for disciplining us. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakuone wewe, Yesu, nifinyange, Yesu, nifinyange. Mimi nifanye.
Yesu wangu. I want you to open your mouth and tell the Lord just to rekebisha you, to correct you, to discipline you. Wherever you lose the way, may you tell Jesus to discipline you, that you may put away every weight that easily besets you, that you may experience victory this month. Jesus, I surrender to you. May I behold your glory and be like you, Jesus. May I just be like you, Jesus. Shayana makatayana makosata. Renda kosia tekayana malakosinda. Rapa sotaya liketayana makozenda yalibakata. Discipline us, Lord. We are allowed to be legitimate children. May you discipline us, Lord. Where we have behaved like legitimate children, Lord, may you forgive us, Lord. We are your own and you are ours, Lord. Sisi ni wako Baba, twakuhitaji maishani. Sisi ni wako Baba, twakuhitaji maishani. Bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi, bila wewe, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi. Sisi ni wako Baba, twakuhitaji maishani. Sisi ni wako Baba, twakuhitaji maishani. Bila wewe, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi, bila wewe Yesu, bila wewe hatuwezi, maishani mwetu, bila wewe hatuwezi, katika ndoa zetu, bila wewe hatuwezi, mizigo tulio nayo, bila wewe hatuwezi, tuondolee mizigo,
Bila wewe
ndani yako sisi ni washindi,
bila wewe
tusababishe tushinde.
bila wewe hatuwezi.
Father, in the mighty name of Jesus, you have spoken to us about discipline of sons. Father, we want to be disciplined that we may be like Jesus. Wherever we have behaved like illegitimate children, may you forgive us, Lord. May you return us back to the path. Every illegitimate behavior, Lord, we repent this afternoon. The weights that we carry around, the bitterness, pain in our hearts, and bad character, may you take them away, Lord. Return us back to the path. We honor you and we love you, Lord. Thank you for your word, which is live and quick and active. Thank you because it is going to change us to be like you. It is changing our mindsets and our hearts. We give you praise and honor. Thank you for using me as a vessel. And it is in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Come on, celebrate Jesus.